Huda Online TV, mwongozo kwa umma. Ndiyo, ni mwongozo kwa umma na ni furaha kwa Waislamu.
Bismillahirrahmanirrahim. Tuhfatul Atfal. Yaqulu raji rahmatil ghafuri dauman Sulaiman wal Jamzuri. Alhamdulillahi musalliyan ala Muhammadin wa alihi wa man tala. Wa ba'du hadha an-nazmu lil muridi fi nuni wat tanwini wal mududi. Samaituhu bi Tuhfatil Atfali an shaykhina al-Mihidi Kamali. Arju bihi an yanfa'a tullaba wal ajra wal qabula was thawaba. Ahkam an-nun sakin wat tanwin. Linnuni in taskun wa litanwini arba'u ahkam fahutta bihi. Fal awwalu al-izharu qabla al-ahrufi lil haqqi sittu rutibat faltarufi. Hamzun faha'u thumma ainun ha'un muhmalatani thumma ainun ha'un. Wathani idghamu bi sittatin atat fi yarmaluna indahum qad thabatat lakinnaha qismanu qismun idghama fihi bi ghunnati biyamnu ulima.
Hapa kwa ajili ya kusomeeni Qur'ani. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Waman yatawalla fa inna Allaha huwal ghaniyyul hamid. Asa Allahu an yaj'ala bainakum wa bainal ladhina 'adaytum minhum mawaddah. Wallahu qadirun wallahu ghafurur rahim. La yanhakumullahu 'anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Sadaqallahul azim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ewe mja wa Allah, unahitaji rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Ewe mja wa Allah, unahitaji radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Ewe mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, unahitaji pepo yake. Ndugu yangu Muislam, tupo katika ujenzi wa Almadrasa Munawwarat ambayo madrasa hii inapatikana Kwale Miburani, Kwale Miburani, maeneo ya Chake Chake. Tupo katika ujenzi huu au katika madrasa hii. Lengo kubwa ni kukupa taarifa wewe Muislam ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amekujalia riziki, ile riziki ambayo umeipata hata kama ni ndogo, basi riziki hiyo siku ya Kiyama itakunyanyua daraja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni madrasa ambayo ina changamoto ambayo ina wanafunzi 456. Katika wanafunzi hawa 456, wanafunzi 200 wakiwa wanakaa nje. Hii madrasa imo ndani ya ujenzi kama unavyoona, lakini hatua ambayo imeishia ni hii hatua ambayo umeiona hapa. Madrasa hii inahitaji nondo kwa ajili ya kufunga linta hizi pamoja na zege au nguzo kwa lugha nyingine, lakini vile vile inahitaji bati takriban, kwa mujibu wa kauli za mafundi, ni bati 350. Ndugu yangu Muislamu, tunakuomba basi Toa sadaka yako, ekeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ahadi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah anasema man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasana, ni nani yule ambaye atakayemkopesha Allah mkopesho mzuri, ili Allah Subhanahu wa Ta'ala mtu huyo amuongeze. Yani ukitoa Allah yeye anakuongeza. Ndugu yangu Muislamu, tujue kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anampandisha mtu daraja kutokana na kitabu chake. Hichi ni kitabu chake ambacho tunakipigia kelele hapa. Ujenzi unahitaji bati 350, lakini vile vile kunahitaji miti kwa ajili ya kuiezeka madrasa hii ili watoto wetu waweze kukaa katika mabanda haya, katika vyumba hivi wasome kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtoto anapokaa hapa akasoma Qur'ani herufi moja, Allah anakulipa thawabu 10. Hebu angalia watoto 456, kila mtoto mmoja anaitamka herufi moja, Allah anakupa thawabu thawabu ambazo anakupa kila herufi moja ni thawabu 10. Piga hesabu utakuwa na thawabu ngapi? Tuitumieni fursa. Waswahili wanasema fursa haiji mara mbili. Hii ni fursa ambayo imetujia. Kile ambacho Allah amekujalia, una uwezo wa kuchangia bati moja, una uwezo wa kuchangia nondo moja, una uwezo wa kutoa miti. Kile ambacho Allah amekujalia basi njoo uwekeze. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika hadithi al-Qudsi, ya ibn Adam almalu mali, e mwanadamu, mali ni mali yangu, wal jannatu jannati, na pepo ni pepo yangu, wa antum ibadi, na nyinyi ni waja wangu. Ya ibadi, enyi waja wangu, ishtaru lijannati bimali, inunueni pepo yangu kwa mali yangu. Waislamu, hii ni sadaqatul jariya. Hii ni sadaka ambayo wewe uko katika mwana wa ndani, uko kaburini, watoto wako, ndugu zako, majirani zako, marafiki zako washakusahau. Wakati huo kila rafiki yako, kila mwanao, wote wameshakusahau, majamaa zako wote washakusahau. Sasa wakati huo watoto wamekaa katika ili banda wanasoma Qur'an, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakupelekea malipo, Allah anakupandisha daraja. Tuitumieni fursa, ndugu yangu Muislamu, na kuombeni kila mmoja aweze kuchangia kutokana na hali yake. Ikiwa una uwezo wa kuiweza kuishika madrasa hii ukaijenga moja kwa moja, basi tunakuomba, lakini huna uwezo wa kuijenga moja kwa moja, kile kidogo ambacho Allah amekujalia usidharau. Tunaambiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la tahaqiranna min almarufi shay'a, usidharau katika wema kitu chochote, hata kama ni kidogo. Kutokana na changamoto zinazopatikana katika madrasa hii, tumeona vyema, tumeona bora tumuone mwalimu moja kwa moja na yeye aelezee zile changamoto ambazo zimo ndani ya madrasa. Mwalimu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, hebu kidogo sisi tumekutembelea katika hii madrasa lakini ni vizuri utuelezee zile changamoto ambazo zimo ndani ya madrasa.
Shukran. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa jina naitwa Mwalimu Harith Suleiman Khalfani, ni mwalimu mkuu wa Almadrasat Munawwarat Islamia iliyopo Kwale Branch Chake Chake Pemba. Nashukuru kwanza ujumbe huu kunifikia katika madrasa yetu na kuja kuona ile changamoto ambayo kwamba inatukabili. Changamoto ni kama ambavyo kwamba mmeziona hapa kwa watoto wetu wanasoma nje, kama ambavyo kwamba idadi ya wanafunzi imetajwa hapo, wako nje na hata sisi walimu hatuna ufanisi wa kufundisha. Kama mnavyoiona madrasa hii, tumeanza jengo hili mnavyoliona mbele yenu, na jengo hili tumelianza kwa nguvu zetu binafsi, lakini vile vile na michango ya Waislamu kutoka maeneo mbalimbali, lakini ndio tumekwama kutokana na hali ya kimaisha ilivyo, na bado hatujapata mfadhili ambaye kwamba anaweza kutusukuma katika hii hatua iliyobakisha. Lakini vile vile tunao vijana wetu ambao kwamba wanahifadhi na tunasomesha kimadarasa, tuna madarasa 7, lakini tukiangalia kwamba wanaoingia asubuhi ndio moja kwa moja mpaka asubuhi ya siku nyingine, lakini wanaoingia jioni ni moja kwa moja mpaka jioni ya siku nyingine. Wanaoingia usiku kama ambavyo kwamba watoto wanakuja kuhifadhi, halikadhalika na wao ni hivyo hivyo. Kwa hiyo hata sisi kiukweli inatupa changamoto katika ufundishaji.
Tunaona madrasa ina wanafunzi wengi mashallah, wanafunzi 400 pamoja 456. Katika wanafunzi 456, je, walimu ndani ya madrasa wamo wangapi?
Haya, shukran. Niseme kwamba kutokana na idadi iliyopo ya wanafunzi na sisi walimu kwamba tumeona ipo haja ya kupata walimu waliokuwa kutosheleza. Kwa hiyo idadi yetu tuko walimu 9 ambao kwamba miongoni mwao watano ni wanawake na wanne ni wanaume. Lakini vile vile madrasa katika miongoni mwa walimu 9 hao tayari kuna walimu ambao kwamba wameshapata mafunzo ambao kwamba ni ya ualimu hasa na wana leseni zao maalum za kuweza kufundishia. Na hata hivi sasa tunavyozungumza, basi tunao walimu wako katika mafunzo ambao kwamba kwa ajili ya kumaliza madrasa hii waweze kuja taaluma ambao kwamba itakuwa ni manufaa kwa jamii kiujumla.
Naam, kutokana na changamoto hizi ambazo umezieleza au tumezieleza, wito wako kwa wale Waislamu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewajalia kipato ambao bado hawajafika, je, unatoa wito gani kwa hao ambao hawajafika hapa?
Wito wangu mimi niseme kwamba wajitokeze Waislamu wote, wafadhili, kila ambaye kwamba anajiona kwamba ana uwezo wa kuchangia moja ama mbili, basi aweze kujitokeza aje hapa na vile vile aone hali halisi, ili tuweze kuungana pamoja na yeye tuweze kulimaliza hili jambo na hii madrasa iweze kumaliza, ili vijana wetu wapate kusoma, kwa sababu zaidi tunahofia kipindi tunachoenda nacho ni kipindi cha mvua. Kwa hiyo ikinyesha mvua hapa itakuwa wanafunzi hawaji madrasa kwa sababu itakuwa hawana sehemu ya kusomea. Lakini vile vile madrasa yetu iko barabarani, ni jumla changamoto nayo kwa pale wanaposoma watoto saizi, kutokana na barabara ipo karibu, lakini vile vile kuna utanuzi wa barabara pia nalo jambo ambalo kwamba linatukosti saizi, hususan sisi walimu, kwamba tunahofia kwamba ikipita barabara wapi tutakaa wakati hii madrasa ikiwa haijamaliza. Kwa hiyo tunaomba wesani wote wajitokeze waje watumalizie hii madrasa.
Naam, Muislamu, inasikitisha sana kumuona Muislamu ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amemjalia kipato, amemjalia mali, lakini jengo kama hili ambayo ni pepo mtu anaidharau, yuko tayari kudhamini mipira, yuko tayari kudhamini michezo mbalimbali, lakini kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala leo kinatupwa. Ndugu yangu Muislamu, usiache kutoa sadaka yako, usiache kuifuatilia madrasa hii ili kuja kujishuhudia. Ukifika hapa we mwenyewe chozi litakutoka. Wallahi, ukifika hapa chozi litakutoka. Inasikitisha sana. Na mwalimu, swali la mwisho kwa wale ambao wako tayari kuchangia sadaka zao, wanaweza kutumia njia gani ili kuweza kufikisha sadaka hizo na zikawa zimefika pahala pake inshallah?
Haya, njia ya kwanza niseme kwamba ni njia ya kuja moja kwa moja akaonana na sisi walimu wahusika wa madrasa hii. Lakini njia ya pili ni njia ya mawasiliano kwa kutumia namba ya simu 0772 21 29 42, 0772 21 29 42. Namba hii muda wote iko hewani, lakini vile vile kama ataweza kutaka kuchangia bila ya kufika hapa, anaweza kupiga namba hiyo tukampa namba ya akaunti ya madrasa ambayo kwamba anaweza kufikisha kile ambacho anahitaji kukichangia.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma inni nas'aluka bifadli bismillahir rahmanir rahim wa bihaqi bismillahir rahmanir rahim wa bihaibati bismillahir rahmanir rahim wa bima nazalat bismillahir rahmanir rahim wa ufawidhu amri ilallahi inna Allaha basirun bil ibadi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu watazamaji, wasikilizaji na wadau mbalimbali mnaotuona na kutusikiliza, Allah atuwezeshe tuwe pamoja katika kusikiliza hili na kutekeleza hili. Kwanza niseme changamoto ambazo kwamba zinatukabili katika madrasa hii ni wingi wa wanafunzi na uhaba wa vifaa ama maeneo ya kufundishia. Yaani tuna changamoto nyingi sana. Kipindi cha jua ni changamoto, ni udhalilikaji wa watoto, na kipindi cha mvua hali kadhalika. Tunashindwa na maeneo ya kusomea, tunashindwa walimu, hatujui nini tufanye, inabakia elimu inarudi nyuma, watoto hawapati kusoma kwa sababu tatizo ni pa maeneo ya kukalia. Tuna uhaba wa mabanda, na kama mnavyoona eneo letu ni hili. Tumejitahidi kadiri ya Allah alivyotufikishia.
Wadau mbalimbali walijitokeza, wazazi, walimu, wote tukachanganya nguvu zetu kwa ajili ya kuweka akaunti mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama tulivyoambiwa, alislamu nadhifu fatanadhafu la tadkhulul jannata illa nadhifu. Basi usafi haukuishia kwenye mwili tu na maeneo, bali usafi unaanza katika nafsi. Kwa hiyo Waislamu tusafishe nafsi zetu kwa kutoa swadaka kwa ajili ya Allah, ambao kwamba ni akaunti benki akhera. Utakapoitoa hapa utaenda kuikutia akaunti yako ipo salama inshallah biidhnillahi. Kwa hiyo naomba wajitokeze kwa wingi Waislamu kwa ajili ya kuchangia. Kuna changamoto nyingi sana, vifaa vya kusomea, lakini muhimu ni hili banda litakapomaliza ndipo nyingine zitajileta wenyewe biidhnillahi, watatokeza wafadhili na kufurahia hili. Tuko pamoja insha Allah.
Kwa majina naitwa Hadil Saidi Hamadi, nakaa Kwale, natokea Almadrasatul Munawwarat Islamia. Ndugu zangu wa Kiislamu, kama mnavyoona hii ndio madrasa yetu, tumeshindwa kuimalizia kwaomba. Kwa hiyo tunawaomba wafadhili mjitokeze kwa wingi ili kumalizia madrasa yetu. Tokea wakati wa masomo ni kwamba tuna uhaba wa madarasa, ndo kama hivyo, ikija mvua hapa wanafunzi wanaroa, kwa hiyo tunabidi tuondoke, na hivyo kama hivyo jua wanafunzi hatuwezi kukaa hapa. Wito wangu ni kwamba nawaomba wenye uwezo waweze kujitokeza kwa ajili ya kutumalizia madrasa yetu.
Kwa jina naitwa Ulfat Haji Seif, natoka katika chuo cha Almadrasat Munawwarat Islamia kinachopatikana Kwale. Changamoto zetu sisi kama wanafunzi tupo wingi sana, kwa hiyo tunaomba wenye uwezo wafadhili kujitokeza ili kuja kutusaidia kumaliza chuo chetu, kwani tunataka kusoma na pia tunataka kuhifadhi, lakini sehemu ya kusomea na kuhifadhi ni ndogo sana.
Naam, ninayekuletea habari hizi ana akhukum Uthman bin Ali bin Uthman, Huda Online TV. Ila liqai, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tuisome Qur'ani, tusafishe zetu nyoyo, na tuijue yetu dini, tuache tulio nayo.
Mwalimu, kwa nini upo barazani? Kumezidi nini? Mbona unalia? Mwenye huzuni ni maradhi gani? Na huko makini naomba nambia.
Elimu ya dini kote duniani, watoto chuoni wanaikimbia, huenda shuleni mpaka jioni, usiku twisheni wanakimbilia.
Umejisahau enyi Islam, na tuamkeni, tufate njia na tusidharau hii yetu dini.
La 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 la.
Vikao vya madhayuni wafanyavyo miaka yote ni kupiga vita dini dunia nchi zote, wapiga vita imani kwa Waislamu wote.
Allahu Rabbi wal-Islamu dini
Huda Online TV, mwongozo kwa umma, ndiyo ni mwongozo kwa umma na ni furaha kwa Waislamu.